Wakazi wa jiji la Dar es Salaam na viunga vyake wametakiwa kujitokeza kwa wingi kushiriki kwenye tamasha la usalama barabarani litakalofanyika Agosti 12 uwanja wa Uhuru. Akizungumza na waandishi wa habari Agosti 5, naibu waziri wa mambo ya ndani Hamad Masauni amesema tamasha hilo litakuwa la kihistoria.
Kwanza, kila mwaka sisi tunafanya weekend ya usalama barabarani ambayo kauli mbiu ya mwaka huu ya usalama barabarani inaitwa hatutaki ajali, tunataka kuishi salama. Sasa wakati tunatumia kauli mbiu hiyo ambayo ni kauli mbiu ya baraza kwa mwaka huu, itaendelea kubakia kuwa ni kauli mbiu ya kitaifa kwa mwaka huu, tukiongezea na tuende zetu taifa. Kwa kila mtu aje taifa. Taifa siku hiyo itakuwa hatumwi mtoto. Maana tunaanza asubuhi, tukijaliwa tunaanza asubuhi tunamaliza mpaka nini? Mpaka hakuna kulala siku hiyo, au sio? Tunaanza asubuhi na jogging ambayo tunamtarajia mzee wetu Mzee Mwinyi ataongoza. Baada ya jogging ambayo itashirikisha vikundi mbalimbali vya jogging, hasa hususan vilivyopo mkoa wa Dar es Salaam na maandamano ya brass band. Baadaye kutakuwa kuna michezo ya mpira wa miguu ambayo tutakuwa tuna timu nyingi tu.
Wasanii wa filamu na muziki wa kizazi kipya watakuwa miongoni mwa watu watakaopamba tamasha hilo kwa kutoa elimu kupitia sanaa.
Elekea waje kusikiliza mwanaume mashine. Mwanaume sio sura, mwanaume si unene, mwanaume sio kabila, mwanaume kujituma. Sifa mwanaume yani mashine.
Kwa hiyo sasa hivi tulivyoambiwa kwamba tumekaribishwa katika hii tamasha ili kuweza kuelezea wananchi kile ambacho kinafanyika, ilikuwa ni furaha na faraja kubwa kwetu sana. Kwa hiyo tunashukuru sana uongozi wa usalama barabarani kwa kutupa nafasi hii, na ninaamini hata tunachongoja tu zile tupewe ruhusa kwamba jamani, anzeni sasa kuposti kwenye social media ili tuanze kuchafua, maana ni kuchafua jamani, usalama barabarani, usalama barabarani jukumu letu sote, ili kwamba tuweze kupunguza hizi ajali.
Tayari wadau kutoka mashirika na taasisi mbalimbali wamejitokeza kudhamini tamasha hilo kwa kutoa fedha na jezi kwa ajili ya mchezo itakayofanyika siku hiyo.